E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa amejitokeza kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti picha ya Jux na Priscilla Dorisi pamoja na Fatuma dadake Jux na huyu mwamba hapa. Alafu Juma Lokole na kusema nitarudi namalizia mechi ya Yanga kwanza. Mnapiga sana simu jamani, tulieni kwanza. So kuna umbea ambao Juma Lokole bwana anadai yuko nao mzito kweli kweli kuhusiana na Dorisi na Fatuma. Lakini pia unaambiwa kwamba Dorisi anatoka kimapenzi na Juma Jux. Kwa hivyo mambo ni moto na unaambiwa urafiki wa Dorisi na Fatuma umekwisha, dadake Jux. Sasa huyu shabiki hapa amekuja kwa Juma Lokole na kucomment kwa kusema kwamba mnaambiwa Dorisi kachomoa betri, kumbe alikuwa anatoka na Jux. Kamtumia bibie Priscilla mapicha kama yote, walikuwa wote mpaka usiku wa harusi. Na huyo Dorisi hivi mnavyoambiwa Nigeria ni pamoto kweli kweli. Mnaambiwa Dorisi kachomoa betri, kumbe alikuwa anatoka na Jux. Kamtumia bibie Priscilla mapicha kama yote, walikuwa wote mpaka usiku wa harusi na huyo Dorisi. Hivyo mnavyoambiwa ni kwamba Nigeria pamewaka moto. Sasa Dorisi amekuja kumjibu huyu shabiki kwa kumwambia kwamba nimesema aache uongo huyo punda mwenye makengeza. Anasema kwamba maharusi hawahusiki na chochote hapo. So Dorisi bwana ameamua kujikakamua na kumjibu huyu shabiki aliyesema kwamba Dorisi anatoka kimapenzi na Juma Jux na Dorisi kamtumia Priscilla mapicha kama yote na walikuwa wote mpaka usiku wa harusi. Sasa Dorisi anasema kwamba nimesema Juma Lokole aache uongo, punda mwenye makengeza huyo. Anasema na maharusi Juma Jux pamoja na Priscilla hawahusiki kwa lolote kwa chochote hapo. So ndo hivyo ameweza kujitetea kwamba bwana ni uongo kuhusiana na yeye kutoka kimapenzi na Jux, lakini pia akadai Jux na Priscilla hawahusiki kwa lolote kwa chochote.